Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Tunafurahia sana tukisikia nyimbo za imani. Daudi alipambana kwa imani na ushindi unapatikana kwa imani. Na tunaendelea kujifunza hapa vizuri kabisa. Utashindaje vita ya nini? Ya kiroho. Na sasa hivi tunaangalia kwa nini wengine wanashindwa vita au baadhi ya sababu za kushindwa vita ya kiroho. Wakati mwingine unaweza ukafikiri Mungu amekuacha, lakini kumbe wewe ndio umeshindwa kuelewa. Tuliona vizuri wakati ule tunaanza kwenye ibada yetu ya kwamba lazima uelewe kwamba unapigana namna gani. Tukaona kwamba lazima ujue vita ikoje. Na ukiangalia masomo yetu yanapelekana pale pale. Hii vita asili yake ni ya kiroho zaidi. Hata wakati mwingine unaweza ukaona inakuja katika sura za kimwili, lakini asili yake ni ya kiroho zaidi. Ndiyo sababu hata malaika ambao tumefundishwa habari zao ni roho, lakini walipokuja duniani ilibidi waje katika umbo la kimwili. Kuna vitu vingi vinaendelea, lakini kwa sababu hatuangalii kwa macho ya kiroho hatuwezi kuelewa. Ni kana kwamba tunatamani watu waamke usingizini, watu wajue mambo yakoje. Tumeteseka vya kutosha, inatosha sasa. Tuanze kuteka nyara falme, tuanze kuziangusha chini kwa jina la Yesu, ili tuingie Kanaani kwa ushindi kabisa. Kila mtu akiwa na moyo wa kujifunza, ushindi ni hakika. Fungua kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza. Naamini ndio tuliosomewa. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Ongeza spidi. Kuna wale kwa subiri wanapiga story njiani. Naamini tumefika wote hapo. Mimi natumia Kiswahili cha kisasa, kwa hiyo huenda tukatofautiana baadhi ya tafsiri, lakini maana kuu inakuwa ni ile ile, usiwe na wasiwasi. Na kama sijakosea, najua kwamba kuna Biblia za Kiswahili cha kisasa ziko mahala fulani kwa mwinjilisti. Au nimekosea? Yuko wapi? Mwinjilisti yuko wapi? Huyo hapo. Kwa hiyo unaweza ukapata nakala yako. Nasoma fungu la 9. Kwa sababu hiyo tumekuwa tukiwaombeeni daima tangu wakati tulipopata habari zenu. Tunamuomba Mungu awajazeni ujuzi kamili wa matakwa yake pamoja na hekima yote na ujuzi wa kiroho. Hekima ngapi? Hekima ngapi? Ya ujuzi wa nini? Wa kiroho. Kuna ujuzi wa kiroho, kuna hekima za kiroho, lakini wakati mwingine unaweza usijue idadi inayotakiwa. Unasema mchungaji, sasa hapa unamaanisha kitu gani? Ndugu yangu, iko hivi, haijalishi ulibatizwa lini. Hata kama una miaka 20 katika ubatizo wako, hata kama una miaka 80, unaweza ukawa na miaka 80 ya ubatizo, miaka 20 ya ubatizo, lakini una miezi 6 ya kuzaliwa kiroho. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa? Yaani kuzaliwa upya, kuzaliwa kiroho, umri wake na umri wa ubatizo havifanani. Yaani haijalishi kwamba ulibatizwa lini, hiyo sio tishio. Tishio ni kwamba umekutana na Yesu lini. Unasema lakini niko kanisani. Unaweza kuwa kanisani lakini hujakutana na Yesu. Mpaka Yesu anaondoka, anakwenda mbinguni, Petro hajamuelewa vizuri. Sembuse wewe. Angalia Yesu anasema utakapoongoka waimarishe nani? Ina maana amekaa na Yesu lakini hajaongoka. Mungu atusaidie sana. Kuna tofauti kubwa kati ya kuongoka na kuokoka. Havifanani kabisa. Na ndugu zangu nyie ambao mko hapa mnaonisikiliza, Kila wakati nikifundisha nasema mimi ni mzaliwa wa hapa hapa. Kwa hiyo naongea naelewa, mimi ni msabato wa kuzaliwa, ninachokiongea nakifahamu. Mara nyingi tukiwaambia umeokoka unakataa, unasema nimeongoka. Ni uongo mkubwa. Huwezi kuongoka kabla hujaokoka. Naongea na watu au na binadamu. Natibua maji. Tutakuja kuelewana mbele ya safari. Unasema kwani kuokoka ni nini? Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanae pekee, ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Anaongeza andiko lingine anasema ninyi mnao uzima wa milele mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Amwaminie yeye amevuka mautini, ameingia wapi? Uzimani. Kwa hiyo ukimwamini Kristo kwa imani umevuka mautini, umeingia, lakini bado uko hapa duniani. Kwa hiyo inatakiwa upate uongofu. Uongofu ni badiliko. Na huwezi kubadilika kabla hujatolewa mautini kwanza. Ni sawa na mtu yuko kwenye maji amezama, hawezi kuogelea, na unamuona jinsi anahangaika. Unajua kabisa hajui kuogelea na anahangaika. Unamwambia usinywe maji, afanyeje zaidi ya hapo? Kwa kumwambia mtu acha dhambi ambaye hajampokea Kristo, unamwambia kitu ambacho hakiwezekani kwenye maisha yake. Hakiwezekani kabisa. Ni sawa na una effort alafu unawatangazia watu amri 10 ambao hawajampokea Yesu. Nani alikuambia wana mpango wa kwenda mbinguni? Habari ya jioni. Ikiwa kuna kitu ambacho kama wewe uliyebatizwa miaka mingi iliyopita, ulibatizwa juzi, kama kuna kitu ambacho unatakiwa umlilie Yesu kila ukipiga magoti, mwambie nisaidie nikuelewe. Maana naweza kuwa humu lakini bado sijakuelewa. Haleluya. Haleluya. Nataka nimjue Yesu,
Huo wimbo.
nijue upendo wake.
Wokovu wake kamili.
Haleluya. Kila siku nataka nimjue Yesu. Kila siku. Kila siku. Wale ambao mmefuatilia nikifundisha mara kadhaa, nimeeleza kisa hiki kilinipata hapo Misungwi. Nilikuwa kwenye makambi, nikafundisha habari ya wokovu kwa kina kabisa. Kwa kina kweli kweli. Sikujua kwamba kuna bibi mmoja yuko pale anasikia na anaelewa kweli kweli. Siku tunaondoka kwenye yale makambi, wakati huo wakatupanga kwenye kaeneo fulani hivi, wanakuja watu kutushika mikono, wakati huo hakuna corona. Sasa kuna bibi anakazana kuja lakini anazuiliwa, anakazana kuja lakini anazuiliwa, kwa sababu wale ambao wanawaruhusu watu waje ni kana kwamba hawakuridhika kwamba yule naye anaweza kuja. Lakini mimi nilimuona na mimi ni mgeni, siwezi kuingilia kati, natazama tu namna hii, anajaribu anakwama. Baadaye akapata kaupenyo, akachomoka kuja pale, hata wakumzuia wanashtuka, yuko mbele yangu, mpaka wanataka kumwambia arudi. Nikamwambia mwacheni. Yule bibi akafungua nguo yake, akatoa shilingi 500 aliyoifunga. Huwezi kuelewa inavyofungwa mpaka uwe umeishi na bibi. Inafungwa kiasi kwamba ikitolewa yenyewe ina umbo la fundo. Akaniambia ukanywe maji njiani. Lakini kilichonigusa zaidi, akaniambia nilidhani siendi mbinguni, lakini kwa hizi siku 7 tumaini la kwenda mbinguni limerudi tena. Haleluya. Unajua, hata kama uko ndani ya kanisa Hebu jaribu kila siku kutafuta kumjua Yesu. Sasa kuna hekima za kiroho, kuna ujuzi wa rohoni wa ziada. Na wakati mwingine huu unaweza usifundishwe kwenye mimbari. Ni kazi yako kumlilia Bwana. Bwana anajua namna ya kufundisha. Anaweza kufundisha kwa njia ya neno lake. Unasoma mwenyewe, unashangaa andiko ambalo siku zote unalisoma, siku hiyo ukisoma unashangaa ni kama jipya. Unaweza ukasikia fundisho fulani hivi, unalisikiliza, unashangaa, unasema nilikuwa sielewi namna hii. Ni Mungu anakutoa hatua moja, anakupeleka hatua nyingine. Sikia maneno haya. Fungu la 10. Hapo mtaweza. Hey, sikiliza hii vizuri. Hapo mtaweza kuishi kama anavyotaka Bwana na kutenda daima ya yanayompendeza. Ndio sababu nawaambia viongozi mlioko hapa, wazee wa makanisa mlioko hapa, kupiga kelele mimbarani na kuambia msifanye hivi, msifanye hivi, dhambi zimezidi, haisaidii mpaka wapate hekima ya rohoni. Haleluya, haleluya. Hekima ya rohoni. Katika vita ya kiroho watu walio wengi wanakwama kwa sababu hekima ya rohoni ya namna ya kupigana vita ya kiroho haipo. Wengi wanakwama hapo. Vita zote ambazo watoto wa Mungu walienda na kumuuliza Mungu namna ya kupigana, walifanikiwa. Narudia hili kidogo kwa wafanyabiashara mlioko hapa, wafanyabiashara mlioko hapa. Najua mnanitazama wafanyabiashara. Baadhi ya biashara zimeanguka kwa sababu tuliingia katika biashara bila kumuuliza Bwana kwanza. Wengine tuliingia kwenye mitihani, unafanya mtihani kwa lengo la kujiinua wewe kwamba nitafaulu, nipate A, nifanye hivi, lakini hukuingia katika mtihani ukitafuta utukufu wa Bwana kwanza. Haleluya. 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 Niliona mtu mmoja ameongea kitu ambacho na mimi ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Nafikiri nitapost hivi karibuni. Magoti anafahamu wakati nikiwa naanza hizi huduma zamani sana. Kuna kitu niliwahi kumwambia Mungu, ambia Mungu, ninakusihi sana usije ukanipandisha kihuduma kabla hujaua kiburi ndani yangu. Kaambia Mungu, kama una mpango huu wa kunipandisha kihuduma, siupingi mpango wako, lakini usije ukafanya hivyo mpaka uue kiburi. Unasema hii inasaidia nini? Sikiliza nikuambie, katika vita ya kiroho usije ukapambana kwa lengo la kujitukuza, utafeli. Ndio maana hata Yesu siku moja alipoambiwa unatufanyia, aliambiwa na yule governor, fanya muujiza wote ni kuamini. Hakufanya. Hakufanya muujiza kabisa siku ile. Na alikuwa na uwezo kabisa, angeweza kufanya muujiza, lakini kana kwamba anasema kama unataka uniamini kwa sababu ya muujiza, no, siwezi kufanya kitu kama hicho. Umepewa kazi kanisani, unataka Bwana akutumie katika kazi ambayo amekupa, iwe ni shemasi, iwe ni mwimbaji kwaya, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni nani, usije ukafanya kazi, maana ile ni vita ya kiroho, wote ni askari. Usije ukafanya kazi kwa lengo la wewe. Tuko vitani, bila kamanda wetu hatuwezi kufika popote pale. Piga magoti, mwambie Bwana, katika uzee wangu wa kanisa mwaka huu nitumie kama chombo mkononi mwako. Baada ya hapo subiria, utaona matokeo. Niliwaambia tuangalie habari ya Yoshua kidogo. Fungua Yoshua sura ya 6. Sura ya 6. Ukifika hapo sema amina. Nimesema sura ya ngapi? Sura ya 6. Hii story mnaikumbuka sana na nimeisimulia kidogo, lakini nisikilize niseme maneno machache ndipo tusome haya mafungu. Mnakumbuka kati Yoshua anakwenda kupigana na mji wa Yeriko. Wakati amefika pale Yeriko, Biblia inasema akiwa yuko nje ya mji akamkuta mtu mmoja Ametoa upanga wake, uko tayari, tayari kabisa. Ingekuwa tunaongelea habari ya jeshi la leo hii, ni sawa na askari yeyote uingie katika uwanja wa mapambano, alafu ukute mtu mbele yako ameshika bunduki na ameshika ile trigger ile ya kuvuta risasi. Lakini Yoshua alipomuona mtu ametoa upanga, moja kwa moja alipomtazama ilibidi amuulize kwanza. Katika vita yoyote ile, hata sasa hivi hapa ukisikiliza vizuri, kuna taratibu na kanuni ambazo hazikiukwi katika vita. Ndio maana vita ikiisha, unasikia mtu anashtakiwa kwa kosa la kufanya makosa ya kivita. Kuna watu hawaruhusiwi kushambuliwa kabisa kabisa. Moja ni walemavu, watoto hawaruhusiwi. Umenisikia vizuri eh? Hizo ni sheria za kivita. Lakini sheria nyingine ni kwamba huruhusiwi kushambulia raia. Ndio maana wanajeshi wote wanatakiwa kuvaa combat ili ijulikane, kuepuka makosa kama hayo. Hairuhusiwi kabisa. Lakini wakati mwingine pia hairuhusiwi kumshambulia mtu ambaye hajakushambulia. Na hii kwa wale ambao ni Waislamu wananisikiliza, katika vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivitoa kwa wote wanaopiga jihadi, aliwaambia kabisa, msiwashambulie ambao hawajawashambulia, lakini washambulieni wanaowashambulia. Ilikuwa ni sheria ya Mashariki ya Kati. Ndio sababu Yoshua anapomuona huyu mtu hamshambulii kwanza, anamuuliza, wewe uko upande gani? Uko upande wetu au upande wa adui zetu? Yule bwana akamjibu, anasema sipo popote. Hujanielewa hadi ukutane na huyo mtu. Wewe uko chumbani kwako, ghafla unaingia chumbani ti, unakutana na mtu hujawahi kumuona, ameshika masilaha, unamuuliza wewe ni wa familia yangu au ni mgeni? Anakwambia kwa wageni simo na kwa familia simo. Utafanyaje? Hey, nisikilize hapa. Yule mtu akamjibu, anasema mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Unasema kwa nini amjibu hivi? Iko hivi, nataka usikilize hapa. Kuna kitu tunakiita military statement. Ni statement za kijeshi. Usipozidadavua unaweza ukakimbilia haraka fungu. Pastor Nzungu alituambia asubuhi, usisome Biblia kama kasuku. Hutaelewa. Moja iko hivi. Kama huyu kamanda wa jeshi la Bwana angelisema kwamba yuko upande wa Waisraeli, ilimbidi asikilize komandi ya Joshua, kwa sababu Joshua ndiye komanda wa jeshi la Israeli. Tuko sawa sawa eh? Na huyo hawezi kusikia komandi ya Joshua, maana kwa cheo ni mkubwa kuliko Joshua. Alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kwamba Joshua huwezi kunikomandi. Ndio maana akimuuliza uko upande wetu au upande wa adui zetu, atasema popote sipo. Kama angekuwa upande wa adui itakuwa Joshua mshambulie, na hawezi kumshambulia Yesu. Anasema wewe ni nani? Anasema katika majeshi ya Bwana mimi ndiye ninayetoa komandi. Haleluya. Ndio maana kumpa ishara kwamba mimi ni mkubwa kuliko wewe, cha kwanza akamwambia vua viatu vyako. Kwako kwa wanajeshi wenzako wa Israeli wanakupigia saluti wewe. Wewe ndiye mkuu wa majeshi kule, lakini hapa lazima usaluti, vua viatu. Mwanaume akavua, maana anayesema hapo ni bosi. Unasema hii nayo ina maana gani? Unapoingia kwenye vita ya kiroho, sikiliza command kutoka juu. Haleluya. Wewe huna ujanja wote. Mungu ana ujanja kuliko wote hapa. Mungu ana akili kuliko wote. Na kuna wakati katika mashambulizi yoyote utakayopitia kwenye maisha yako, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye biashara, kuna tekniki za mbinguni lazima uzisikilize. Wanajeshi wanakubali kabisa ya kwamba vikosi vikipangwa kupigana, kuna saa wanapigana, na kuna saa unasikia yule kamanda wenu anayejua vita anaweza kuambia rudini nyuma. Haina maana kila kikosi kikirudi wameishiwa nguvu. Kuna saa ya kurudi ili kuwachanganya maadui. Kama hujanielewa sema rudia. Hey. Mungu atusaidie sana.
Kwenye vita, watu wanapopigana vitani, wanapoingia kupigana, kuna saa kikosi kiko mbele, komandi inatoka huku, unaona kabisa adui hao hapo kabisa, wako hapa kabisa kabisa. Vijana nendeni JKT ndio mtaelewa vizuri haya mambo haya. Wako adui hapo kabisa, na umeshika bunduki yako kabisa, na unatamani kushoot, lakini huwezi kushoot maana komandi haijatoka shoot. Ala shida, kuna wengine wana shoot wakati mkuu hajasema shoot. Siku moja wakati nafundisha, rafiki yangu mmoja yuko Liberia, ni mwanajeshi, anacheka sana, ananiambia unajua leo umenisema kabisa. Nikamwambia nimekusemaje? Anasema kuna wakati tulikuwa kwenye kikosi cha kushambulia, anasema nimeona jamaa wako pazuri kabisa, anasema mpaka natamani kusema mbona huyu jamaa mkuu hatoi command tupige, maana wako peupe, inatakiwa tupige. Anasema lakini mkubwa amenyamaza kimya. Alafu anasema alichoniudhi zaidi, nikasikia command inasema rudi nyuma. Sasa nikasema sasa huyu vipi? Anasema wakati tunarudi nyuma, anasema sikujua ya kwamba kumbe wale jamaa walikuwa wamejipanga zaidi kuliko sisi, na mkubwa alikuwa ameitisha msaada kutoka angani. Kwa anaposema rudi nyuma, ilikuwa ni kupisha kikosi cha anga kifanye mashambulizi. Kwa tungefanya kosa la kupiga, wote walikuwa wamejificha huko wangejua sisi tuko wapi na tungekwisha. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Hey. Hata juzi wakati Museveni anaapishwa, Rais Museveni, kitu ambacho kilinivutia nikaangalia speech yake kwa haraka ni jinsi nikisikia mimi mikakati ya kijeshi huwa natulia nasikiliza, maana napenda, usije ukaninukuu vibaya. Yaani huwa nikisikia hivi wanaeleza huyu mtu ngoja nimsikilize. Mzee Museveni akaeleza, anasema wakati Gaddafi amezingirwa, anasema nilikuwa nimeshaandika mkakati wa kivita wa namna ya kuingia Libya na vikosi vya Afrika na kumtoa Gaddafi kwa usalama kabisa. Anasema lakini kila nilipoongea na wenzangu hakuna nini unga mkono hata huyu. Anasema mwisho nikasema kila mtu apiganie kwake. Hivi mnajua hata Mungu mwenyewe jina lake ni Bwana wa majeshi? Kwa hiyo kama Mungu ni Mungu wako na wewe ni mwanajeshi. Haleluya. Yoshua alipofika pale akaambiwa huyu ndiye kamanda, akamsikiliza. Nenda fungu la 18 usikie maneno haya. Anatoa maelezo ya kamanda kama alivyoambiwa. Lakini msichukue chochote ambacho kimewekwa wakfu ili kiangamizwe. Mkichukua kitu chochote ambacho kimewekwa wakfu ili kiangamizwe, mtaifanya kambi ya Israeli kuwa kitu cha kuangamizwa na hivyo kuiletea balaa. Kiswahili cha kisasa hicho. Kuna watu hapo wananitazama, maisha yako ni balaa, ila hujajua ili balaa linatoka wapi. Mmoja alinichekesha anasema, Pastor, mimi hapa hata ukanipa milioni 10 haitapita hata miezi 6 zimeisha, maana mikono yangu ina balaa. Nikamwambia kosa la kwanza umekiri balaa. Mnajua kisa hiki vizuri. Wakati wanapiga vita wakaingia mahali wakaikamata Yeriko vizuri. Bwana mmoja katika kuangalia angalia kwake anaitwa Akani, akaona nguo, na anahitaji, ukisoma baadaye utasoma kwa muda wako kisa hicho baadaye. Akani anaona, anasema akaona nguo. Nguo akaitaja, anasema imetoka Shinari. Kwa muda wako soma hicho kitabu vizuri. Sasa hivi nisikilize. Anasema nikaona nguo kutoka Shinari. Shinari ilikuwa ni eneo ambalo kwa wakati huo mavazi yanayotokea humo ni ya thamani sana. Ni sawa na leo hii usikie mtu anasema nikapata suti kutoka Uturuki.
Shida mimi nasema hivi, imeanza kukagua ya kwangu niliyovaa. Anasema cha kwanza kabisa nilivyoona mavazi nikayachukua. Anasimulia Akani, anasema nilipoangalia angalia tena nikapata ufito wa dhahabu. Akani alikuwa Mchaga na hisi. Maana akaangalia akasema hivi vitu kweli ni viache kienyeji yenyeji hivi, akachukua. Hata wewe uliyeko hapo unanitazama, uingie kwenye kona ukute ufito wa dhahabu, alafu pastor anakuambia Bwana asema msichukue. Pastor ananipiga mafungu hapa ili baadaye azunguke afanye nini? Wewe fikiria unaingia kwenye hoteli, wewe ni mgeni kwenye nchi ya watu. Ninachokwambia kilinikuta. Nimekabidhiwa kabisa chumba, hoteli nzuri, 5 stars. Kabidhiwa chumba, kaambia hapo ndio utakapolala hapo. Sasa mimi nina tabia moja ya kijeshi. Nimekwambia usiniulize maswali sana. Nikiingia popote lazima nikague kila kitu kwanza, ndivyo nilale. Nikaingia nikakagua chooni, wapi, kila sehemu nikakagua, angalia maeneo yako sawa sawa. Nafungua drawer, shop, nakuta vitu vimefungwa kwa rubber band. Havina rangi nyekundu, ya kijani, sio makubwa, vidogo. Wewe mwenyewe umeelewa. Unavitazama, unaweza ukasema Bwana, kwa kuwa nilikuomba unitendee muujiza, naamini ndio huu. Uzuri kwa wenzetu wa mataifa hayo hawana shida, wanaelewa kwamba uaminifu ni sehemu ya tamaduni zao. Yaani wao ukiiba ndipo atakushangaa sana kwamba kuna mtu mmoja ambaye hana ustaarabu hapa. Kwa hiyo nikatoa nikakabidhi mapokezi. Wakafuatilia mtu aliyekuwepo hapo, wakapiga simu, wakamletea. Yaani sio kitu cha ajabu sana. Ila ukaenda na akili zetu za huku. Unasoma hapo na Zaburi 23 kabisa. Bwana ndiye mchungaji wangu. Baadaye utakuja kuumbuka ukigundua kwamba wenzetu wa mataifa hayo ambayo tunaita yaliyoendelea wana kamera karibia kila mahali. Uende na za kibongo, unaulizwa uliona kwenye draw dola? Haki ya Mungu kabisa sijaona. Unashangaa tu, unavutiwa, unaambia unaona vizuri kwenye kompyuta? Sema ndio. Ali huko ndani hatuja kupiga picha huko. Ni kuna private zako hatuwezi kuingilia huko. Huyu aliyeingia hapa nani? Unaanza ni mimi. Baba, sasa tukukague. Tuna mashine inayotambua hivyo vitu. Unapita kwenye mashine, unasikia tu hilo begi, hebu toa. Unafungua, ila ukitoa namna hii, hizi sio zenyewe. Kwa kweli mnisamee tu, maana na mimi ni binadamu. Akani akachukua akaficha nyumbani kwake, na ni askari huyu. Akachukua akaficha vizuri nguo, akafukia, akaweka hapo, akatulia. Baadaye kuna kamji kadogo kanaitwa Ai, utakasoma kwenye Biblia wewe kwa muda wako mwenyewe. Wakasema, Yoshua akauliza, sema wapelelezi, nendeni mkaangalie mji tunaupigaje. Wakapeleleza wakasema, mzee, huu mji ni mdogo sana, tusitumie askari wengi, vikosi vikubwa, waende tu askari wachache wakapige. Yoshua akasema basi hakuna haja ya kutaabisha kikosi kizima, askari waende.
Askari wakaenda, walipoenda kupiga mji mdogo walio udharau, Biblia inasema wakauawa askari wengi. Wakarudi kwa Joshua. Joshua akiwatazama ni askari anaowajua, wanaweza kupigana. Anawaangalia, mmepigwa nao watu wachache. Sema hapana, jaribuni tena. Wakaenda wakapigwa tena. Joshua akakumbuka kuna kosa nilifanya. Kosa gani la kwanza? Nilienda vitani bila kumuuliza Bwana. Wengi wakisoma hiki kisa wanakimbilia sehemu moja ya kosa la Akani, lakini hawaangalii kosa la Joshua. Joshua pale pale alipoona akapiga magoti, anamlilia Mungu. Na ukisoma kile kisa, Mungu mwenyewe anamwambia Joshua, unapiga magoti ya nini? Simama. Yaani kwa lugha nyingine, ulipaswa kuniuliza kabla hujatuma vikosi. Ningekuambia usiende, watu watakufa leo, usiende. Na mimi naulizeni nyie mlioko hapa, mnapoenda kufanya mikataba ya kibiashara, unamuuliza Bwana kwanza? Wewe binti, unapohitaji kwenda kuolewa, unaingia katika mahusiano mpaka mnafika mkataba wa kupelekana nyumbani, ulimuuliza Bwana kwanza? Wewe kijana, ulimuuliza Bwana kwanza? Na Bwana haingilii maamuzi ya mtu hata siku moja. Ukimbana Mungu kabisa, anambia Mungu, huyu huyu ndiye nimempenda. Mungu anakuambia songa mbele, utanikumbuka. Songa. Ulimuuliza Bwana kwanza? Mungu atusaidie sana. Unaweza ukasema sasa, mchungaji, mimi nitajuaje kwamba Bwana anaongea na mimi? Mungu anaongea katika staili nyingi sana. Shida ni wewe, unatakiwa ujifunze staili za Mungu za kuongea. Moja, anaongea kupitia neno lake, na mafunuo yote yatakayokuja lazima yapimwe katika Biblia yote. Lakini Bwana anaweza kuongea kupitia watu. Bwana anaweza kuongea kupitia ndoto. Bwana ana njia nyingi sana za kuongea, nyingi. Ndio sababu nikaandika kitabu kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Bwana kuna sana kusemesha. Kuna saa Bwana anakuambia wewe binti, usiendelee na huyo. Unasema huyu ndio yeye. Najua kuna mtu inamhusu hii hapa. Na mimi ndio maana nakoleza. Na kuna wakati mwingine anaweza katumia watu wa karibu kabisa kabisa, wakakuita wakakukalisha, wewe wewe wewe. Hivi kwa mfano nyie, hebu nikupe tu mfano rahisi sana. Hujawahi kuona pale ofisini au katika maisha ya kawaida kuna mtu unakutana naye na anatamani kuwa karibu na wewe, lakini unashangaa roho inakataa na hujui kwa nini. Hata ukiulizwa kwa nini, unasema sijisikii tu. Ni kama vile Mungu anakupa warning, anakuambia usije ukapiga hatua zaidi hapo. Yoshua anaambiwa simama. Hii haiwezekani. Yoshua, huwezi kushinda vita maana kuna kizuizi. Anasema kizuizi gani? Anasema kuna watu hapa katika wanajeshi wako amevunja taratibu. Nilisema mkiingia Yeriko msichukue kitu, naye amechukua, amesababisha kuna balaa kwako. Baada ya somo hili usije ukahangaika kutafuta mchungaji akuombee, maana nitalifundisha kwa kina chake na nitamaliza vizuri. Usitafute mchungaji akuombee. Baada ya hapa, hiki kikikugusa, nenda kafanye maombi yako binafsi na familia yako. Usitafute mtu akusaidia, hili ni la kwako. Mungu anamwambia Yoshua, vitu vitakatifu vipo katikati ya watu. Na wewe unitazame. Kuna baadhi ya watu kila ukipiga vita ya kusonga mbele katika maendeleo ya kiuchumi, katika maendeleo ya kiroho, katika chochote, unashangaa unapigwa, unarudishwa nyuma, unapigwa, unarudishwa nyuma. Kuna shida gani hapa? Baadhi ya sababu zipo nadhiri mlizozitamka mbele za Bwana mkaacha kuzitimiza kwa makusudi.
Kama umenielewa nipungie mkono. Kama bado sema rudia. Mtu unatoa nadhiri kabisa mbele za Bwana. Kabisa. Bwana, ukinifanikisha hivi na mimi nitafanya hivi na hivi, ukinitendea hivi na mimi nitatenda hivi na hivi. Unatoa nadhiri mbele za Bwana, na Bwana ni mwaminifu, anakufanikisha katika kile ambacho umesema, anakufikisha pale ambapo ulimwambia kufikisha. Na Bwana akikufikisha, unaingiwa na tamaa ya kushikilia mpaka nadhiri ya Bwana, unajiletea balaa katika maisha yako. Kuna mtu huenda ananisikiza sema, lakini mchungaji, mimi nilitoa nadhiri lakini hakikufanikiwa. Sio wewe unayeongea habari zako, haikuhusu hii. Naongelea mtu aliyetoa nadhiri kwa Bwana na Bwana akawa mwaminifu kwake, akalitimiza agano lake, akamfanikisha, lakini kwa sababu ya tamaa akaamua kuzuia ile nadhiri ya Bwana, agano lake na Bwana akalishikilia. Unajiletea balaa. Natoa mfano. Mtu mmoja alisema, Bwana, Bwana, ninakusihi unisaidie nipate ajira, na nikipata ajira mshahara wangu wa kwanza nitakutolea. Biblia inasema hivi, usitoe nadhiri ya mpumbavu. Anasema kwa sababu usije ukasema mbele ya huyo malaika ya kwamba nilikosea tu. Maana yake ni nini? Unapotoa nadhiri, kuna malaika anaisikiliza nadhiri. Haleluya. Haleluya. Mbona mmenyamaza sana? Tunapiga ikulu. Usije ukaropoka nadhiri ovyo. Sina maana usitoe nadhiri. Nadhiri ina nguvu yake kwenye kutimiza makusudio maishani. Hii usije ukachanganya. Nadhiri ina nguvu yake, lakini usije ukatoa nadhiri ya wapumbavu. Maana ukitoa ile nadhiri tu sharp, malaika anasikiliza. Malaika akisikiliza ile nadhiri pale pale, yeye kazi yake ni kumonita. Anasema nitahakikisha alichokiomba hiki kinatimizwa. Na ikitimizwa nadhiri, malaika anaanza kutafuta kitu cha pili. Ninaangalia huyu mtu ataitimiza nadhiri. Kama huitimizi nadhiri uliyoitamka, malaika aliyetumwa kukusaidia kwenye zoezi anageuka, anakuwa adui yako. Unasema bado mchungaji, sikia nikwambie, hata mimi nimeamka hivi karibuni. Siku zote nikisoma habari ya wale nyoka waliowauma wana wa Israeli kule jangwani, mnakumbuka wale nyoka wa moto wale? Sikuwahi kujua kwamba ile ilikuwa ni jeshi la Bwana. Mimi nilichukulia kama ni nyoka wa kawaida. Ndipo kuja kusoma vizuri na shangaa lugha iliyotumika, kumbe ilikuwa ni neno moja ambalo ni neno hilo hilo hutumika kwa makerubi, ambayo ilikuwa inamaanisha viumbe wa moto. Sikiliza nikuambie, kama unanisikia na unakuta kila ukipiga vita unarudishwa nyuma, nenda kajikague kwanza kabla ya kupiga vita. Nenda kaangalie kwanza, anza kukumbuka nadhiri ulizotoa kwa Bwana. Angalia, kuna nadhiri ulitamka na Bwana akatimiza ahadi yake, akakufikisha hapo, na alipokufikisha ukajisahau, ukala mema ya nchi, ukamsahau Bwana. Mtu analia kabisa, hana mtoto, anamwambia Bwana, ukinisaidia nikipata mtoto nitakupa kile kiwanja cha sehemu fulani. Bwana anapambana na maisha yako, anakusaidia, unafika level unapata mtoto pap. Ili unapata mtoto tu unasema, lakini kile kiwanja niuze, nimpe Bwana chake na mimi nipate ada. Nadhiri ilikuwa inasemaje? Nadhiri ilikuwa inasemaje? Mwingine anasema nitasaidia yatima. Saa ikafika, Bwana akakutendea. Yatima uliwakumbuka? Mungu atusaidie sana. Lakini kizuizi kingine katika vita, Kizuizi kingine, nimeongelea habari ya nadhiri. Kizuizi kingine ambacho nimekisema pia wakati wa ibada ya mchana, usije ukamuomba Bwana akutendee kitu ili hali katika nyumba yako kuna vitu vya Mungu mwingine, havipatani. Bwana anakuambia ni mwenye wivu. Akikuta kitu kama hicho, Bwana anaondoka kwenye eneo hilo. Hivyo vitu viondoke kabisa. Akani alipokuwa anasikia wanajeshi wanapigwa, alinyamaza kimya. Saa ikafika, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, kesho kila mtu aje, tunatafuta mtu mwenye hiyo kitu hapa. Watu wamefika pale, Akani bado haongei chochote kile. Wakaanza kupitishwa, walianza kupitishwa ukoo, amini kabila, kabila kwa kabila. Kabila la upande wa Akani likanaswa chap kwenye kale kama mashine ka Mungu, ambako ukipita tu kanalia, unasikia wote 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 mbaki. Hivi kuna makabila mangapi hapo? Hata hayafai kutaja, ni mengi kweli kweli. Hanitajieni baadhi yake. Wajita, Wakuria, Wajaluo, Wasukuma, Waikizu. Unashangaa wanasema makabila yote yale huko hapa hapa Bunda hapa wapite kwenye kipimo cha Mungu. Ile wanapita ta ta ta, kabila la kwanza likapita salama, lingine likapita, ile kuja Waikizu ta, kama shine kamelia. Na anasema wakapitisha mbari kwa mbari. Hata Waikizu wana mbari zao. Ukisikia Mpare haina maana kwamba wote ni mbari moja. Hapana, tuko tofauti kabisa. Ukisikia Mbaga maana yake anataja anatokea kwenye mbari gani, ilikuwa ni mbari ya chifu. Ukitoka hapo unaenda kuna Mzava. Ukitoka wako wengi, sema ukifika pale ukinaswa, Wapare wote wakinaswa. Maana niliposema Waikizu, Waikizu wanataka kunitoa roho. Wanasema pitisha sasa, wakapitishwa, ikanaswa, akasema sasa pitisha nyumba kwa nyumba. Kule Ukuriani wanasema mji kwa mji, maana ni mji wake, asema mji wa fulani, si ndio hivyo eh? Ukapitishwa ile kufika cha wa Akani kama shida kale, asema Akani simama. Nilisoma Yoshua alivyoongea naye, nikasema nilikuwa na laumu sana, kwa nini Akani alipigwa mawe? Kumbe Yoshua alikazana kumpa viashiria vya toba. Yaani sawa na mtu ambaye unamkonyeza jambo alafu anapiga kelele. Unamkonyeza wewe wewe. Anasema amenikonyeza. Utaendelea kumwambia vitu huyo? Hey. Niliangalia mpaka nikashangaa Yoshua alivyomuona kwa mara ya kwanza Akani, kuna mambo akamwambia, asema mwanangu, mtukuze Mungu. Nikashtuka. Mtukuze Mungu, hey. Nenda kaangalie kwa kina hilo neno. Ni kana kwamba alikuwa anamwambia hivi, ukiona Mungu anafichua kosa lako hivi ni kwa sababu ni mwingi wa rehema. Haleluya. Ni kana kwamba nabii Akani, msifu Mungu anakutoa kwenye janga. Lakini Akani hakuelewa. Anaambia mtukuze Mungu, alafu anasema namba 2, niambie ulichokifanya. Mambo mawili Akani aliambiwa, ila kwa bahati mbaya au kwa ujinga wake na upumbavu na ugumu wa moyo wake akafanya la pili, akaacha la kwanza. La kwanza aliambiwa mtukuze Mungu. Baada ya hapo niambie ulichofanya. Yaani Akani, Mungu ana rehema nyingi. Omba msamaha, tubu, ungama. Mwanaume akanyamaza. Badala ya kumtukuza Mungu anasema, mzee, ni kweli tulipoingia Yeriko Niliona nguo za Uturuki baba, suti. Nilipoziona nikashika vizuri, nikafunga mahali. Ameelezea Akani vizuri. Na ile fito nilikuwa nakwambia sio story, ni fito iko pale. Anasema baadaye nikaona ufito wa dhahabu, nao nikachukua. Hakuishia hapo, anasema na fedha. Viko wapi hivi? Anasema nimevifukia pale nyumbani kwangu. Askari wakatumwa, wakamwambia nendeni mkakague tuone kama ni kweli. Wakafika pale, wakakagua. Walivyokagua nguo wakaiona, fedha wakaona, dhahabu wakaiona. Nilijua ingeishia hapo. Akaambia mleteni hapa na familia yake. Wa kwanza kupigwa mawe akawa ni Akani. Biblia inasema na mkewe. Biblia inasema na watoto wake. Ha! Sikia, kuna balaa nyingine haziishii kwa mtu mmoja, zinakwenda kuathiri mpaka watoto. Usiruhusu katika maisha yako hizi. Haleluya. Kuna mtu yuko hapa unanitazama namna hii, watoto wako kuna mabalaa yanawakumba kule, na wenyewe hata hawajui chanzo ni nini, lakini kumbe ni wewe ulianzisha. Ndio sababu nasema kabla ya kuanza kupigana vita yoyote, rudi muulize Bwana kwanza. Bwana atakwambia watoto wako changamoto wanayoipitia, balaa hili ulileta wewe mwenyewe. Anzia hapa, anza kwenye toba hii hapa. Nilitoa tahadhari kwa sababu baada ya hapa najua wengine wataanza kufuata wachungaji wa makambi. Niambie sasa, hivi kosa langu liko wapi? Mchungaji hahusiki. Piga magoti mwambie Mungu, ili balaa linatokaje? Nakumbuka kanisa fulani huko ukanda wa kwetu huko, kila wakati walikuwa hawana maendeleo, wenzao wanaendelea, wao hawana maendeleo, kila wakati ni ugomvi, hawana maendeleo. Nikaenda uamsho kwenye hilo kanisa, mzee mmoja Roho wa Mungu akamuongoza, akanifuata akaniambia, mchungaji, kila tukisukuma maendeleo hapa hayaendi, kuna nini? Nikamwambia hata mimi sijui. Asema lakini somo ulilofundisha naona kama linatuhusu kabisa, tunarudishwa nyuma. Nikamwambia mzee wa kanisa, kwa kuwa wewe ni mzee wa kanisa, omba Mungu atakufunulia, utajua kuna nini. Yule mzee kwa mzigo aliokuwa nao akaamua kufunga na kuomba. Alipofunga na kuomba akanifuata tena baada ya siku kama tatu, tunakaribia kufunga uamsho, akaniambia mchungaji, nimepata akili. Nikamwambia akili gani? Anasema hapa kwenye hili kanisa kuna mchungaji tulimfanyia hiana hapa miaka mingi sana iliyopita. Sasa mimi ni wa hapa muda mrefu kabisa, lakini huyo mchungaji aliondoka hapa kwa huzuni na machozi. Anasema na kuna siku wakati anaondoka alitamka maneno haya akasema, kama haya ambayo mmeniambia, mmenishutumu, nimeyafanya, nyie mtaendelea mpaka mjenge ghorofa. Ha? Ila kama mnanisingizia mtaishia hapa, hamtasonga. Nikamwambia sasa, kwa sababu umekumbuka na Bwana amekukumbusha, na kushauri cha kufanya. Sema sawa. Nikamuuliza mchungaji yuko hai? Anasema amestaafu, ila yuko huko mbali. Nikamwambia swali langu ni kwamba yuko hai? Uchungaji hautolewi na kustaafu. Yuko hai? Anasema yuko hai. Nikamwambia sasa nisikilize, chagua wazee wenzako watatu au wanne mtakavyoona, fungeni safari mwende kwa mchungaji kule alipo. Kwanza fanyeni upelelezi, mjue kule alipo ana changamoto gani kubwa ambayo mchungaji angehitaji msaada. Akaniambia mchungaji, hatusubiri siku nyingine, tunatafuta haraka haraka, nikuletee majibu hapa haraka haraka. Akafanya upelelezi, akaniambia tumechunguza, tumejua mchungaji baada ya kustaafu kwake alikuwa hajajiandaa vizuri. Kwa hiyo hata hivi ninavyoongea na wewe anaishi kwenye nyumba ovyo yenye mabati yaliyochoka. Nikisema mabati yaliyochoka huwezi kunielewa mpaka uwe umeishi kwenye kizazi ambapo watu walikuwa wanaezekea madebe ya mafuta.
Hawa vijana sasa hivi hawajui hiki kitu. Madebe ya mafuta ya Korie yanachana mpaka yanatoka bati. Sema tumechunguza na nyumba iko ovyo. Nikamwambia sasa hawa wazee watatu ambao utawachagua wewe, tafuteni kanisani watu wenye akili ambao watalielewa hili. Maana sio kila mtu ambaye atalielewa. Fanyeni changizo la mabati ya mchungaji na Bwana atakavyowajalia. Nendeni mkaombe msamaha. Unisikilize vizuri. Wakafanya hili zoezi likakamilika. Mimi nikaondoka, sikurudi tena, sikujua nini kimeendelea. Siku moja nikaenda makambi Korogwe. Nipo Korogwe nahubiri. Nikaeleza ya mambo haya sio kwa kina kiasi, kwa kiasi chake. Kumbe yule mzee ninayemsema amehamia yuko Korogwe. Tumemaliza ibada akanifuata anasema, umenikumbuka? Kumtazama hivi, mbona sikumbuki vizuri? Anasema unajua hiyo story hapo ni ya kwangu. Nikamwambia sasa ningejua upo nisingeisema. Anasema lakini hujakosea, nataka nikupe feedback. Nikamwambia haya niambie. Anasema nilipata watu, tukanunua mabati, tukamwendea mchungaji. Tulipofika pale tukamwambia mchungaji tumekuja kukuwezekea nyumba. Anasema tulikaa pale tukaezeka nyumba, tukatafuta mafundi, wakaezeka, wakamaliza, tulikuwa na hela ya ziada ikabaki, tukanunua na simenti, tukarekebisha pale chini vizuri kabisa. Tukamwambia mchungaji, sasa sisi ni wawakilishi wa kanisa fulani, tumekuja, kuna mambo ulitendewa na mmoja wetu alikuwepo, ndio yule mzee, hao wengine ni wazee wapya. Sema na mimi nilikuwepo siku hiyo. Mchungaji, tumekuja kukuomba msamaha kwa niaba ya kanisa. Anasema yule mchungaji akatoa machozi, akawauliza, kwa nini mmekuja kuniomba msamaha? Akasema tumepatwa na balaa, hatuendelei, kila kitu hakisongi. Anasema mchungaji akatamka maneno haya, anasema laiti ningelijua kwamba maneno yangu yangeleta athari kiasi hicho, nisingelisema. Ila sasa nimewasamehe kutoka moyoni. Nenda ukawaambie wazee wenzako nimefuta hiyo kauli. Bwana awabariki, mipango yenu ifanikiwe. Ile bwana anambia mchungaji, hivi ninavyoongea nimehama kule, lakini tumejenga kanisa la maana. Nikamwambia nisimulie mlijengaje? Anasema baada ya kutoka kwa yule pasta mstaafu tukarudi, hatukupiga kelele kwa watu wengi, wale wachache ambao tuliwashirikisha tukawaambia tumerudi salama, tukafanya maombi ya kumshukuru Mungu. Anasema ndipo tukaanza harambee za ujenzi. Anasema watu walijitoa mpaka tulishangaa. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu ananisikiliza anasema sielewi, na mimi nataka nikwambie, nimetoa tu mifano ya mambo, sina maana kwamba ni haya tu. Kuna mwingine huko hapa huwezi kufanikiwa kiuchumi, maana kuna balaa linakukumba, hukuwasaidia wazazi wako kwa wakati, japo ulikuwa na uwezo. Itaendelea kukuwinda. Unasema lakini mchungaji, ni kweli niliamua kwa makusudi kuwaumiza wazazi wangu na wameshakufa. Nikwambie, hata kama wamekufa, tubu mbele za Mungu. Haya ninayosema yako hapa, yameandikwa vizuri, siwezi kutaja mafungu yote. Moja wapo liko hapa, anasema usiuzuie uso wako na mtu mwenye damu moja nawe. Kuna wakati ulikuwa na uwezo kabisa kifedha, ulikuwa na uwezo kiuchumi, ulikuwa na uwezo wa kumsaidia mtu mwenye damu moja na wewe, lakini uliamua kwa makusudi ukaacha. Inaweza ikawa ni kikwazo katika maendeleo yako. Ungama, tubu, mwambie Bwana akusamehe. Naomba usimame na kwenda kutoa wito mgumu kabisa, na kuandaa kisaikolojia ni mgumu, lakini kwa faida yako. Haya yote ambayo nimeyasema hapa, Ukifanikiwa ni kwa faida yako, mimi nitakuwa niko kwingine huko. Hii nakwambia ni kwa faida yako. Nisikilize vizuri. Hapa ulipo sasa hivi, na wale ambao wanafuatilia, Mungu anajua atakavyowatendea. Lakini katika baadhi ya vitu nilivyovitaja na vingine ambavyo sijavitaja, umesikia Roho Mtakatifu akikusemesha ndani ya moyo wako, akikwambia hiki ni cha kwako, huyu ni wewe. Sitaki kujua ni kitu gani na wala sitaki maelezo zaidi ya hayo, lakini unasikia Roho Mtakatifu anakusemesha, anakwambia kabisa hili balaa hili hapa ni la kwako. Huenda nimelisema au sijalisema, ila Roho amekushuhudia ndani ya moyo wako. Piga hatua uje hapa mbele, tufanye maombi pamoja. Tembea tu taratibu, njoo hapa mbele. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha
Kesha ukaombe
na uje mwanangu.
uje
Alilipa
alipa bei
na wiwa naye,
naye
dhambi ilitia
ilitia
aliondoa.
aliondoa.
Sina kitu chema
Sina kitu chema
kudai neema,
kudai
hivi nitafua
neema, hivi nitafua
mavazi kwa damu.
mavazi kwa damu.
Alilipa
Alilipa bei
na wiwa
naye
dhambi ilitia wa aliondoa. Rudia chorus kwa kutafakari. Lilipa
Alilipa bei
na wiwa naye, dhambi ilitia wa aliondoa.
ilitia
Wakati Dr. Nzungu akija hapa mbele kwa ajili ya maombi, nikukumbushe hili ndugu yangu uliyeko hapa. Hakuna yeyote anayeweza kuondoa balaa maishani mwako bila damu ya Yesu. Tusisimame kwa kufikiria kwamba yuko mwanadamu anayeweza kufanya hili. Hayupo, ni Yesu peke yake. Mchungaji hawezi, mzee wa kanisa hawezi, hakuna anayeweza ila Yesu anaweza. Ndio sababu nikasema turudie hiyo chorus, kwa sababu inasema dhambi ilitia waa, doa, balaa, lakini damu ya Yesu iliondoa. Baada ya maombi haya, amini umesamehewa. Kama kuna vitu vingine vya kuchukua hatua, chukua hatua. Kama kuna vingine vya kumpigia mtu simu na kumuomba radhi, fanya hivyo. Lakini damu ya Yesu inatenda mema. Bwana awabariki. Mchungaji, karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, rafiki wa ajabu Yesu, kama si wewe hata kuja kwetu hapa kusingalikuwa na faida
Kabisa.
Lakini kwa sababu ya damu yako na ahadi madhubuti ambazo umezitimiza vizazi na vizazi. Tunayo mifano katika maandiko, tunavyo visa vya karibuni ambavyo tunaviona katika maisha ya watu wengine waliokuja kama hivi tulivyokuja. Ndio maana kwa imani tumesimama kwa miguu yetu na kutembea na kuja mbele.
Amen.
Si kwa wema wowote ulio kwetu, bali maamuzi na tashwishi ya ndani ya kusalimisha maisha yetu.
Yes.
Tulipochunguza sisi wote, wanaume hawa na wanawake hawa, vijana na wasichana, tulipochunguza kile kinachotupata, dhoruba tunazokutana nazo katika maisha, tukaona zina nyayo za matendo yetu ambayo hayakupendeza mbele za uso wako. Na tumekiri hivi, na tunaomba sasa kwa imani kwamba njoo katika maisha yetu.
Amen.
Badilisha historia zetu. Usitupatilize damu za baba zetu. Ruhusu tusimame kwa imani yetu wenyewe.
Amen. Amen.
Tuje kwako kama tulivyokuja leo, ili kila mmoja wetu akubali kuanza.
Amen.
Yawezekana kabisa tulitanga mbali, tulifikiri ni wengine ndio wamesababisha dhoruba, lakini kwa sauti yako uliotumia mtumishi wako, hatuoni sababu nyingine isipokuwa maisha yetu yasiyopendeza.
Yes.
Tumekuchukiza Mungu wetu. Tuseme nini? Yawezekana familia zetu zimekumbwa na umalaya, lakini ni sisi. Baraa nyingi zimetupata. Watoto wamekosa akili katika familia. Yawezekana ni sisi. Yako mambo, ipo nati ikikazwa katika maisha yetu, mambo yote yatapinduliwa na kubadilika kwa wema.
Amen.
Lakini kama unavyotuona tulivyo, hatujaanza leo kujitoa na kuja kwa magoti, hatujaanza leo.
Yes. Kabisa.
Wakati mwingine tumegaragara na kugaragara mbele zako, hatujaanza leo, ila tumepata uzoefu wa kushindwa.
Yes.
Na ndio maana tumegundua kupitia kinywa cha mtumishi wako, tumegundua mwenye spana ya kukata, ya kukaza nati zilizoregea katika maisha yetu ni wewe tu.
Yes.
Kila mmoja wetu amekuja zimeregea za kutosha. Wengine ni mkweche, wengine maisha yao ni kama magari used. Tumekuja ili tuwe gari jipya mbele za uso wako.
Amen.
Fanya unavyoweza katika maisha haya. Unagonga kwa muda mrefu. Leo jioni hii tumefungua milango.
Amen.
Ingia wewe na Baba, mfanye kikao pamoja nasi.
Amen.
Tutarudi mahali petu. Endelea kusema nasi jambo la siri la binafsi. Endelea kusema nasi kwa ndoto, kwa maono, utubadilishe milele.
Amen.
Ikiwa wengine walikuja wakakubaliwa, ambao historia zao zilikuwa mbaya kupindukia, sisi je? Imani hii ndogo tulio nayo ikuze, ikuze hata izae matunda kama mti wa haradali.
Amen.
Tunanyamaza sasa tukiamini umesikia, umebadilisha historia zetu. Tunatembea kwa imani, kwa ujasiri, hatimaye tupatie ushindi na ufalme wako uanze katika maisha yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen. Bwana awabariki.